Kweli wale ng'ombe walirudishwa tena machinjioni kwa maana ya kwenye buti. Walirejea kwenyewe baada ya msiba pale.
Ndio walirudishwa wanakoishi tena, si wanaishi tena ni Tegeta.
Eh, uko Tegeta kule. Familia imepokea ng'ombe watatu.
Inasemekana.
Inasemekana.
Lakini bora kuna wengine hawapokea hata ng'ombe mmoja, wanapokea msaafu tu, bora bado Hamisa ametuheshimisha.
Eh, kweli.
Bora better than never. Bado ametuheshimisha, bado ni mrembo, bado amekuwa na maamuzi ya kufaa ambayo ni mfano kwenye jamii, mfano kwenye aina ya wanawake wenzie. Kwa hiyo yani, sijui unanielewa, mtoto amecheza karata nzuri kabisa, kaheshimisha familia yake kabisa.
Na mamake ujue.
Wako mastaa wangapi mpaka leo hii wanapigana danadana, eh?
Mama mpaka anatoka na machozi. Hivi kwa nini mama katoka mpaka machozi ile uchungu, kafurahi kweli?
Furaha, hata ningekuwa mimi.
Eh.
Hamisa ameheshimisha familia yake.
Mm.
Mama ana haki ya kufurahi, ana haki ya kutoka machozi ya furaha. Kaiheshimisha familia yake Hamisa. Wewe sitaki kutaja majina tu, si unawaona wako wapi mastaa wengine wako wapi?
Mm? Watu wengine miaka ikaenda.
Naona watu walioolewa labda au kina Rose Ndauka, kina Aunty Ezekiel ndo walioolewa, wengine
Eh, ya, kusubiri sana. Hivi yale nyota
Kuolewa sio masiara jamani, kuolewa sio mchezo nyota.
kweli nyota eh,
Kuolewa sio mchezo wewe. Kuolewa ukae umkalishe kijana mtukutu kama wewe, umwambie bwana wewe, bwana mimi ndio hivi, niko tayari, siko tayari kuchezewa, tuoane.
eh,
Akubali, aende kwenu, atoe wallet, akanunue ng'ombe hata mmoja.
tole tole mamilioni eh. Mm.
Amekubali
Jambo la kushukuru.
kabisa kabisa.
Lakini upande wa mama huko maneno ambayo ametoka mengi sana, anasema sijui injinia ameharibu kijana, kijana hajitambui sasa hivi. Kwa nini upande wa mwanaume maneno yamekuwa ni mengi sana?
Wamwache injinia, wala watakuwa wamepishana au wamepishana kitu yeye na Azizi.
Mm. Mm.
Mama Sanata atakuwa amepishana kitu na Azizi.
Kweli?
Unajua kuna wakati wazazi inabidi twende vizuri na vijana wetu. Kijana akishafikisha miaka 18 kuna vitu inabidi umkalishe chini umwambie kwa busara, lakini ukiwa mkali sana kijana anakukwepa.
Eh?
Kijana analala kwake, anakula kwake, ana mshahara wake, si atakukwepa tu, ubaki unasononeka.
Eh. Eh. Eh?
Kwa hiyo hii inatufundisha pia wamama, wazazi, kijana anapofikisha umri mkubwa zaidi ya miaka 18, tutafute njia nzuri ya kuzungumza nao, na nahisi hicho ndicho kilicholeta kasheshe.
Mm. Mm. Mama kawekwa pembeni,
Sijui kweupe.
hela za Azizi hazigusi.
Sasa mama Hamisa si yupo?
Eh?
Kuigusa anaigusaga, sema wamepishana tu sehemu.
Eh.
Kwa sababu yule mama amemnyonyesha Azizi.
Amnyonyesha?
Ni mama wa kufikia, lakini amemnyonyesha Azizi.
Si mamake mzazi kweli?
Na mimi hapa ninaongea na wewe hapa nina mwanangu wa kufikia, amechezea ziwa langu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vinanigusa, kuna vitu vinanitachi, lakini nimejifunza mtoto hatakiwi kufosiwa.
Oh, yeah.
Mtoto nenda naye vizuri.
Kidogo kidogo.
Mimi na mtoto nimelea, nimemchukua akiwa na miaka 3.
Unajua uchungu wake.
Najua uchungu wa mama Sanata anaopitia sasa hivi.
Lakini mbona zungumza siku ya harusi vile?
Amekosea yule mama, atanisamee.
Mm.
Amekosea. Amekosea. Watoto hawatakiwi kupigiwa makelele. Mtoto akishakuwa mkubwa. Mimi nina vijana wangu pale walipofikia umri fulani, huwezi tena hata kumpiga konzi.
Mm. Kweli.
Inabidi utafute tu njia nzuri ya kuongea naye. Na sio watu wanajua hayo. Wachache ndo wanajua hayo. Ni sisi ambao tayari dunia ishatufunza ndo tunajua hayo. Lakini wengine, mama mwingine anaingia ofisini, ana mshahara wake, akitoka anaingia kwenye renji, akitoka hapo anarudi huku, akitoka hapo anarudi ndani, atafundishwa na nani?
Kweli. Inakuwa kipengele.
Kwa hiyo wanaojua Kifaransa jamani, bonsoir, ça va très bien, mwambieni Kifaransa mama.
Eh.
Watoto wa kiume wanaongeleshwa kwa ukarimu, kwa taratibu, mambo yatakuwa.
Zungumza kidogo.
Na hata Azizi hawezi kumtupa yule mama, sidhani.
Mm.
Akimtupa yule mama basi tujue Hamisa naye ipo siku atatupa.
Ai, kweli. Kuna lakini hapo hapo kwenye kibao kati ilikuwa si kibao kati harusi nini kile kiharusi kingine kilifanyika usiku usiku, watu walioenda bwana, watu wanasema walioenda watu kwa kidogo bwana heshima ndogo kiasi fulani hivi, na akasema watu kuna mastaa wengine wameishia tu kushona sare, lakini kwenye harusi hatujaona kina Wema Sepetu hajaonekana, mastaa wenzake kina wewe hajaonekana.
Patachimbika.
Nini hasa kwenye hilo?
Kwa jambo la Wema kutokuhudhuria shughuli ya Hamisa, naona amelinda brand yake.
Mm.
Amelinda brand yake vizuri.
Yenyewe kweli.
Amelinda brand yake.
Ah.
Yaani mpaka ya kufike ndio utaelewa.
Ah.
Siku ukija kuwa kama Wema ndio utaelewa kwa nini hajaenda.
Ah. Eh. Mm.
Lakini ile kusupport, kununua sare, kushona, tayari ameonyesha kwamba mimi na nia nzuri, na nia njema, sina tatizo na wewe Hamisa.
Mm. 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 Mm.
Na kupiga picha.
Eh.
Ndio.
Kwa nini aisha kuposti mtandaoni tu, kwa nini kwa shule hajaenda? Eh.
Mwacha alinde brand yake.
Ah.
Niamini mimi.
Mm.
Na hata Wema kama ananitazama hapo, atajua kabisa nini mimi namaanisha.
Mm. Kweli.
Wema kutokwenda kwenye shughuli ya Hamisa.